Kwa hiyo tunazungumzia hapa kwanza kwamba wimbo ulio bora. Biblia inasema wimbo ulio bora, wimbo ulio bora unazungumzia mapenzi tu. Ukisoma wimbo bora 7 inazungumzia mapenzi. Kwanza mlango wa 7 mstari wa kwanza soma hata mpaka wa 10 inazungumzia mapenzi. Mapenzi. Wimbo ulio bora mstari wa 6 mpaka wa 10 na ngapi inazungumzia mapenzi. Kwa hiyo nyimbo za mapenzi ndio nyimbo iliyo bora. Kama mimi nabii napenda sana nyimbo hizo, napenda sana hao wasanii hawa na wananikosha sana mambo wanayofanya. Ndio maana najidhihirisha kwamba pombe napenda na nakunywa, muziki napenda na nacheza. Kwa hiyo sasa hebu tuwaonyeshe kama tunawapenda vizazi vipya. Kuna vitu fulani tutakuonyesha kwamba sisi na sisi tuko humo humo.
Kweli mapenzi matamu, lakini naugua, mbona unanipa wazimu kunisumbua? Ulinituma sambusa na vioja bamia, cha ajabu ukasusa na ukanitupia. Kila kijacho na visa, mwenyewe sielewi tena. Nikiwa sipo nacheka, nikirudi nanunia. Nataka supu ya bamia nitaipataje? Ukikosa wewe unaumia, nitafanyaje? Ni kweli ulituma udongo, mimi nikakosa. Letea londo na ndani nikawekwa. Ni kweli ulituma udongo na mimi nikakosa. Kaniletea londo na ndani nikawekwa. Mawe kija mama, mbona unanivuruga? Mama kija mama, mbona unanivuruga? Mama kija mama, sana mimi nikutana kisa unaponifanyia mama. Mbona unanivuruga? Hata kama ukosa kuna unaleta zogo, yani nyumbani amani hakuna, umekuwa mbogo. Usiku nataka nikupepe, peni silipo, lakini mwenzangu lazima unitese. Hello, usiku nataka nikupepe, peni silipo, lakini mwenzangu lazima unitese. Ila ndo salale usifanye nisilale, sasa nakonda na penzi la sasa na lini, penzi la muda ule. Ila ndo salale usifanye nisilale, sasa nakonda na penzi la sasa na lini, penzi la muda ule. Nyumbani daily makelele, penzi hakuna kama yale, mawazo mengi unanipa wewe, penzi nafanya nisilale. Nyumbani daily makelele, penzi hakuna kama yale, mawazo mengi unanipa wewe, penzi nafanya nisilale. Mama, kija mama, mbona unanivuruga? Mama, kija mama, mbona unanivuruga? Mama,
Mke mwingine.
Ndio.
Na we ulijua. Mi nasoma meseji yake ya mwisho. Baby, leo hatuonani. Ukamu ni haribu.
Haribu.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Nasoma message ya huyu mpenzi wako ya mwisho ambayo ilisababisha mgombane ugomvi mbaya.
Vuruga.
Ndio.
Vuruga.
Ukamwambia mimi nimechoka, na yeye juzi amekwambia kwanza sikutaki. Na wewe umeshalipa gharama ya maisha kwa ajili yake.
Ndio.
Mume anataka kukuacha kwa sababu yeye ana kosa, ila iko roho ambayo iliapa kwamba wewe hautaolewa na mtu wala hautafanikiwa, na hata ukishika pesa hautafanikiwa.
Ndio.
Yule jini mahaba ndio anayekuharibia mahusiano. Anipatie amani, mpe amani huyu msichana.
Lia kwa nguvu. Piga.
Achia moyo wake.
Lia kwa nguvu. Piga.
Sasa nataka niwaombe radhi wale wote ambao wamekuazika kwa namna yoyote kwa hiyo klipu ambayo ilirushwa.
Ni mara yako ya kwanza kumwambia mtu kwa staili ile ambayo uliitumia siku ile?
Hapana.
Ulishafanya mara kadhaa?
Ni miaka.
Mbona hii imeonekana kuwa kubwa sana?
Ni njia ya Mungu tu kutaka watu wewe ambao unanisikiliza uweze kuja kufunguliwa ujue nini kinaendelea katika huduma ya Repoing.
Unaamini kuna na manabii wa uongo?
Yes.
Okay, unamjuaje sasa?
Na